Simba amvutia waya Vincent Aboubakar na Margaret Kaira. Yule striker aliyetikisa Brazil katika michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini Qatar, Mkameruni Vincent Aboubakar amenasa kwenye rada za Simba. Striker huyo hivi karibuni ametikisa dunia baada ya kutupia bao la kideo katika michuano hiyo ya kombe la dunia Cameroon walipokabili Brazil na kuibuka na ushindi wa bao hilo 1-0. Vincent kwa sasa anaitumikia klabu ya Al Nassr ya Uarabuni, ambapo pia nahodha huyo wa timu ya taifa ya Kameruni amecheza klabu kubwa za Africa akiwa na uzoefu mkubwa wa michuano ya kimataifa. Meneja wa kimataifa kutoka Canada Fontaine Tigana ameliambia Msimbazi jana kutoka Qatar kuwa kuna mipango ya haraka ambayo inafanyika juu ya striker huyo kuja Simba kama Al Nassr watakubali mchongo mzima. Alisema kwa kuwa bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Waarabu hao inahitajika pesa ndefu ambazo ni sawa na bilioni 1.5 za Kitanzania ili kumwachia, jambo ambalo anadhani Simba hawashindwi. Mara tu baada ya mechi ambayo Kameruni walicheza na Brazil, nilipokea simu kutoka kwa kiongozi mkubwa wa Simba kuwa wanamhitaji mchezaji wangu, hivyo nilifanya jitihada za kuonana na mabosi wake ili kuwapa taarifa hizi. Kwa upande wao bado wanaonekana kumhitaji sana kutokana na uwezo wake mkubwa, lakini wametaka hiyo gharama, hivyo kama Simba watakuwa na pesa hizo basi itakuwa mali yao dirisha dogo, na ni matumaini yangu atawasaidia sana, alisema meneja huyo. Mchezaji huyo amechezea timu mbalimbali kubwa ikiwamo Coton Sport, Valenciennes, Lorient, Porto, Besiktas na sasa Al Nassr. Hiyo ikiashiria kuwa jamaa ni moto wa kuotea mbali. Kama dili hilo litafanikiwa, ina maana kwamba safu ya ushambuliaji ya wekundu hao wa Msimbazi itaundwa na watu wanne matata ambao ni Aboubakar mwenyewe, Kesa Lobi, Manzoki, Moses Phiri pamoja na nahodha John. Usisahau kusubscribe chaneli yetu.